Chodo wewe. Hivyo una hata aibu kumbe wewe? Hivyo ukoje wewe?
Dada, somo imenibana. Kweli tena, somo imenibana. Alafu usipige makelele, watu watasikia huko.
Yaani kabisa umekaa busy hapo unakula. Hivi una hata aibu wewe?
Hii siri yako umeniona mimi tu peke yako. Unataka kila mtu mundani, kila mtu ajue kama mimi leo sijafunga, nimekuwa kwa chakula. Acha mambo yako bwana. Alafu una maovu kibao, mimi najua mambo yako unayofanya. Lakini nimekaa kimya. Wala sisemi, lakini nifezeshe, nifezeshe. Kaa kimya, nitakupa zawadi.
Sitaki hata zawadi zako. Upo. Ndio maana umelala pale nje pale.
Taratibu, mbona unisikie uelewi?
Utasema kwa nguvu.
Taratibu, hiyo siri yako. Alafu kuna issue nataka kukwambia, kuna kitu kimoja nataka kukwambia. Kweli kuna kitu nataka kukwambia.
Njoo niambie.
Ngoja nikwambie. Kuna kitu nataka kukwambia. Kweli.
Haya, njoo.
Kesho ni fumbo, sikatai, kila mtu na hatima yake.
Lakini dada, mimi sijafanya makusudi. Tatizo saumu ilikuwa kali, alafu mimi sijazoea kufunga. Kule kwetu nilikuwa sifungi, yani hatufungi kabisa. Kwa sasa leo nilipoanza kufunga saumu ikawa imenikaba. Ndio maana nikaenda kula chooni. Nisamehe dada, sirudi tena. Sitarudia tena dada.
Lakini Chodo, ndo ukalie chooni. Na unajua kabisa kula ni ibada, ukachukua chakula ukaenda kulia chooni. Kweli? Kama ungekuwa umebanwa, si ungeomba tungejua sisi tunakusaidiaje? Na wewe kwa umri wako lazima ufunge Chodo. Yaani hivyo unakuwa kama unajiendekeza. Jitahidi wewe unafunga. Na siku nyingine kama umekwama usichukue chakula kwenda kula chooni. Unasema tunajua jinsi ya kukusaidia. Umesikia?
Sirudi tena dada, nisamehe tu bure.
Mimi nimeshakusamehe, ila tu usirudie tena kuchukua chakula kwenda kula chooni. Na hakikisha unajitahidi unafunga. Umenielewa?
Sawa dada.
Kesho ni fumbo, sikatai, kila mtu na hatima yake.
Shida kila siku shida, oh shida. Shida, oh, shida. Kuna kitu kibaya sana hapa duniani kama shida. Haichagui mtu lika wala kimo. Shida shida ya shida ishi mpaka siku ya mwisho. Oh shida. Naam. Ndugu yangu Bwana Maeza.
Naam, naam, naam.
Haya, karibu huku.
Huko bwana.
Kesho ni fumbo,
Ndio ndugu yangu.
Ah, karibu kiongozi.
Asante bwana, nimekuja kukutembelea ndugu yangu.
Na mimi naona.
Lakini pia kujua maendeleo ya kata yetu yanaendeleaje kwa ujumla. Sambamba na hilo, nimekuja kukupa pole ya kupotelewa kwa mpwa wako.
Basi kwanza Mheshimiwa Diwani, mimi nikushukuru kwa kunikumbuka. Lakini mimi nikusii katika hili. Kama Mungu akikubariki kusema uongo kwa kujiamini na watu wakakuelewa, ipo siku utasema ukweli kwa kulia na watu wasikuelewe. Hii ni mbaya sana.
Ukiwa unamaanisha nini?
Mimi kama ningekopo naweza kushauri serikali au kama ningekopo nasema na kusikilizwa ndani ya serikali, basi jambo la kwanza ningeshauri serikali basi ione umuhimu wa kujenga nyumba za watumishi, na watumishi wanaotumikia wananchi basi wakae sehemu husika, kuliko hili swala la mtumishi wa hii kata ya Kipaa Juu yeye anakaa Mbagala, alafu anaishia tu katika vikao huko vya kata, anaenda Mbagala, anaishia ikikaribia uchaguzi ndo anakuja.
kesho ni fumbo,
Hili nadhani lingekatazwa kwa mujibu wa katiba au sheria ndogo ndogo, mimi naamini tungeenda sawa. Kiukweli Bwana Maeza, hapa Kipaa Juu umenipa wakati mgumu sana, kwa sababu mimi ndo nilikubeba wewe. Sasa ninachokiona hapa, wewe umebebwa, umeomba na jiwe.
kesho ni fumbo,
Sisi tunaelewana ndugu yangu? Hilo wewe unalionaje Mheshimiwa Diwani?
kesho ni fumbo.
Bwana Madebe, mimi najua hilo.
Sikatai, kila mtu na hatima yake.
Na mimi nakutegemea sana hapa. Na umetumia namna nyingi sana mimi kufanikiwa.
Moyo umekuwa
Lakini mimi ningependa kukuambia kitu. Na ndio maana mimi nimekuja.
Karibu sana.
Ya, ila kwa sasa hebu
Sasa hii unayonipa ni nini yani? Ni hongo? Unaniziba mdomo ili nisiseme matatizo ya wananchi juu yako, au unanipa ili sasa hii kata niitie motoni? Yaani kwa nini unanipa hii fedha?
sina maana hiyo.
Sasa umenipa kwa maana gani ila?
Hiyo itakusaidia kwa mambo madogo madogo. Lakini pia itakusaidia kuona ni namna gani ya kupita hapa na pale kuweza kumfanikisha kumuona mpwa wako. Umeona bwana eh? Sina maana hiyo.
Haya. Jana inaonekana umejipanga na fedha nyingi sana ili kurudi katika hii kata.
Tutakuja kuongea vizuri zaidi.
Haya, sawa.
Kesho ni fumbo,
Bwana Madebe, lakini mimi nishauri kitu kimoja. Msitumie nguvu kubwa kumtafuta mpwa wako. Kwa sababu
Kwa sababu gani?
huenda mpwa wako baada ya kufika mjini na kukutana changamoto nyingi ambazo atazokutana nazo kule, ikasaidia kuja na busara nyingi kwa hapa kijijini. Na hii ndiyo ambayo inawapa shida sana vijana wengi. Baada ya kukutana changamoto nyingi kule mjini, akajuta kwa nini alitoroka kijijini ama aliacha kijiji akaenda mjini.
kesho ni fumbo,
Naam. Na ndiyo faida kubwa ya kuonekana kijiji kina faida zaidi ya miji ambayo wanakimbilia pasina kujua la mbele.
Sawa. Ila Bwana Maeza, nikwambie tu sasa hivi wewe ukweli wako kwangu umepungua asilimia kubwa sana. Yaani umekuwa muongo. Yaani sasa hivi mimi sijui naambieje nikuelewe. Lakini kwa sababu unatoa ushauri ni jambo zuri. Sawa, nimekusikia Mheshimiwa Diwani.
Okay, anyway, haina shida. Hebu ngoja nipite pite kidogo kwa wananchi wengine hawa na wajumbe, si unajua tena kipindi chake hiki lazima tuwe kidogo karibu karibu nao wale waheshimiwa wajumbe wale.
Sawa. Haina shida. Uko vizuri sana.
Wajumbe.
Haina shida.
Sote wazuri hawa.
Kweli kweli. Sina changamoto sana na hiki kijiji. Sasa huyu hizi busara anazozitoa, angezitoa kwa wananchi, si angeonekana yupo. Sisi tumemchagua yeye atuwakilishe, yeye anakuja kusema kwangu mimi niwakilishe wananchi. Sasa diwani mimi yeye. Jinga kweli wewe.
Tajiri mfupi, tajiri mfupi. Kesho ni fumbo, kesho ni fumbo. Sikatai, kila mtu na hatima yake. Moyo umekuwa fimbo, umepozwa na tamaa zake, umenifanya nifedheke. Miungu mtu amezaga, wanaonewa dagaa. Maswali yamenijaa, hivi ni lini nitajipata? Tamaa ya mapenzi imezua balaa. Maisha ni siri kubwa, ila chache wameipata. Tajiri mfupi, tajiri mfupi, tajiri mfupi.
Karibuni.
Asante. Vipi? Kwa hiyo watu mpaka sasa hivi hawajafika hapa?
Kama unavyoona.
Mimi ndo nishachoka hivyo. Vipi hapo?
Shachoka, tuondoke mapema hapa, hamna watu. Tunakaa tunasubiri nini?
Unajua sheria ya vikoba.
Vumilieni, msubiri mwalimu.
Afu mbona mdomo mdomo kibonge huyu?
Afu mbona mkorofi korofi hivyo? Nasra. Mbona mdogo wako mkorofi hivyo?
Afu nyinyi muoane nyinyi.
Huyu sasa atakuwa ananyima chakula huyu, kila siku atakuwa anakula yeye ananenepa tu.
Yaani tunapigana kila siku ndani. Taarifa mashtaka kila day.
Sasa atakuwa anipunje chakula.
Kesho ni fumbo, sikatai, kila mtu na hatima yake. Moyo umekuwa fimbo, Umepozwa na tamaa zake, umenifanya nifedheke.
Vipi shoga yangu? Naenda hapo dukani mara moja. Haya.
Miungu mtu wamezaga, wanaonewa dagaa, maswali yamenijaa, hivi ni lini nitajipa?
We Chodo.
Tamaa ya mapenzi imezua balaa,
Shoga yangu. Haya, mdogo wako huku mwenyeji?
Atajua mwenyewe.
maisha ni
Habari zenu?
Salama, sijui wewe.
kila
Safi. Wewe vipi yule ndugu yako?
tajiri mfupi, maskini, tajiri mfupi, maskini, tajiri mfupi, maskini, tajiri mfupi. Na mambo mengine yasikie tu kwa wengine, ila yasikukute. Hey, hey. Viseme nivua utu, thamani wengine nisione. Mwisho haya yote ndo maisha, kama huo tunapita, sote wasafiri, tofauti ni vituo. Tajiri, tajiri mfupi, maskini, tajiri mfupi, nazeeka kabla ya umri, tajiri mfupi, ndoto zijatimia, tajiri mfupi. Oh, oh, oh. Oh, oh, tajiri mfupi.
Habari yako mwalimu? Salama mwalimu, samahani nimepata dharura afu ni muhimu sana leo, kwa hiyo sitaweza kufika kwenye kikundi.
Kesho ni fumbo,
Mwalimu, naelewa lakini ni muhimu sana. Haya mambo yapo nje ya uwezo wangu, kwa hiyo inanibidi tu mimi leo nisiweze kufika.
kesho ni fumbo. Sikatai, kila mtu na hatima yake. Moyo umekuwa fimbo, umepozwa na tamaa zake, umenifanya nifedheke.
Jamani wadogo zangu, mwezi wa Ramadhani umeshaingia, ni mwezi wa toba, ni mwezi wa kusameheana, ni mwezi wa kufanya ibada kwa wingi, japo unatakiwa kufanya ibada kila siku, lakini huu mwezi wa kukazania ibada, ni mwezi wa kusoma Qur'ani, maneno maneno hayatakiwi, kila siku mnagombana hayatakiwi. Sio kwa Waislamu wala kwa Wakristo, mwezi huu unatakiwa uheshimiwe. Nadhani Nasra unaelewa. Sijui Chodo unaelewa nini kuhusu mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Yaani dada, Ramadhani. Kwanza mimi sijawahi kufunga Ramadhani. Sisi kwetu kule kijijini hatufungi Ramadhani. Kwa sababu Ramadhani ni kukaa na njaa kuanzia asubuhi mpaka jioni azana inapoaziniwa ndio watu wanakula. Ina maana kuanzia asubuhi mpaka jioni huli kitu chochote, hunywa hata maji. Mimi kwa kweli sijawahi kufunga na sijui kama nitaweza kufunga. Na nikifunga mimi najua nitakufa kabisa.
Rasha, rasha mdogo wangu Chodo. Kufunga sio kukaa na njaa. Kufunga ni kufunga matendo yote mabaya. Unatakiwa ufunge macho yako ili yasione matendo mabaya. Ufunge masikio yako mdogo wangu yasisikie mambo machafu, mambo mabaya. Ufunge ndimi zako zisiongee kauli chafu. Kama mimi sipendi hapa mnavokaa na Nasra mnaongea ongea kauli chafu, hata Mungu mwenyewe pia hapendi. Umeelewa? Sio unakaa na kwanza ukifunga Mwenyezi Mungu anakushushia rehema, anakushushia nuru. Na kufunga ni ibada. Katika zile nguzo tano za Kiislamu, nguzo ya nne ni kufunga. Kwa hiyo mdogo wangu, kufunga ni ibada. Yaani usiseme wewe mimi sifungi, sio kweli. Kufunga kwa umri wako ni lazima. Na unatakiwa kusoma Qur'ani. Yaani sio eti nifunge tu dada, mimi nataka nafunga tu, hapana. Kufunga kunaambatana na kuswali. Unatakiwa ufanye ibada kwa bidii. Yaani unafunga unaswali, unafunga unaswali. Umenielewa?
Ndio.
Ukimwona shemeji yako anatoka na wewe unamfuata unaenda kuswali. Yaani usikae kubishana bishana hapa na Nasra. Na utapofunga, utapotia nia kuomba jambo lako, Linapokelewa kwa haraka.
Ina maana sasa dada, kama mimi nikifunga alafu nikatia nia, nataka nimuone babangu. Naweza nikamwona babangu?
Haswa. Tena Mwenyezi Mungu atakufungulia njia za kumuona babako kwa haraka, umeelewa? Mwenyezi Mungu atakupa wepesi na babako utampata kwa haraka mdogo wangu. Lakini useme kufunga ni kukaa na njaa, na faida za kufunga, na unatakiwa utoe sadaka. Umeelewa? Kwa watu wasiojiweza. We mdogo wangu mnajiweza, toa sadaka kwa watu wasiojiweza. Yaani Mwenyezi Mungu atafurahi huko alipo na yani na nehema atakushushia nehema kama zote. Na faida za kufunga, yani ndio nakwambia sasa, ukifunga, faida za kufunga unapata thawabu, umeelewa? Unakuwa na nuru, mambo yako yananyooka, yani kwanza shari, husda zote zinakuepushia mdogo wangu. Kwa hiyo hapa unatakiwa ufunge, na kufunga ni lazima. Yaani hiyo imewekwa, kufunga ni lazima.
Lazima.
Na huwezi kufunga, funga inaambatana na swara. Yaani huwezi kufunga bila kuswali. Yaani unafunga tu, yani swala haiwezi kukamilika. Funga inaambatana na swara, inaambatana na kutoa sadaka, inaambatana yani yoyote. Unamkuta njiani mtu anakula msii. Hata kama una shida ambayo ipo kisheria Mwenyezi Mungu ameiweka, hutakiwi kufunga, lakini unatakiwa ule ndani. Usile ovyo ovyo barabarani unapita na chakula, inakuwa ni dhambi kubwa sana mdogo wangu. Msigombane hapa, kiingia ndani nakuta mnagombana na Nasra, si mnafanya, mimi sipendi. Msigombane, sameaneni, kila kitu kiende sawa. Mmenielewa?
Tena dada huyu ndo mwambie, huyu ndo mkorofi. Yaani kila kitu ndani huyu ndo ananianzishia mimi ukorofi huyu Nasra. Mwambie kabisa.
Kwanza mimi ya mambo ya vikoba si riba mwezi wa Ramadhani hayatakiwi. Yaani unatakiwa uyaache kabisa mdogo wangu. Alafu uishi na huyu kama mdogo wetu uliozaliwa naye tumbo moja. Yaani unavyojiona wewe, mimi ninavyoishi naye ndio ninavyoishi na huyu. Kwa hiyo mwezi wa Ramadhani huu naombeni msameaneni, mfunge, umeelewa? Muelekeze mwenzio, msikiti haujui muelekeze aende wapi. Umeelewa? Umenielewa?
Mimi lengo kubwa la kutoka kijijini kuja mjini nakuja kumtafuta baba yangu. Kule kijijini nimemkimbia bi mkubwa. Bi mkubwa alikuwa anaishi na mimi na bi mkubwa afya yake haiko sawa. Lakini nimemtoroka na deni nimemwachia. Lengo kubwa mimi nataka kumuona baba yangu. Lakini tangu nimekuja mpaka sasa hivi sijamsikia wala kumuona na sielewi nitampatia wapi. Kwa kuna vitu vinakuwa vinafanyaje? Vinanichanganya. Hivi nishai kukwambia mwanangu kama mimi artist. Umeona dharau zako hizo? Umeona dharau zako hizo unacheka?
Wewe.
Sema wewe mwanangu unadharau sana.
Hamna.
Kweli mimi nakwambia. Yaani unapenda sana kunidharau kwa sababu unaona mimi natoka kijijini. Mimi artist.
Artist wa nini yani?
Mimi artist wa kuimba. Yaani mimi swala la kuimba sanaa kwetu ni mfereji. Unanielewa sio vizuri? Yaani sanaa sisi kwetu mfereji, babu yangu ndio waasisi wa mziki hapa Tanzania. Unacheka, hizo ndo dharau. Hizo ndio dharau zako, mimi naye tunagombana.
Ah, hamna.
Kweli mimi nakwambia.
Unaimba?
Naimba.
Kweli?
Taki sasa.
Hebu nichane kwanza.
Nikuchane.
Hey.
Sio naimba hapa afu mwisho wa siku ndio naimba naishi hapa hapa. Asikiliza. Mimi nikiimba na wewe unafuatisha.
Poa.
Say yeah!
Yeah.
Say yeah, yeah.
Yeah, yeah.
Sasa hapo ndo naharibu sana.
Nini sasa?
Hapo ndo naharibu sana. Ukiimba kaza, yani kama mimi ninavyoimba ndo mimi unakuwa unanipa mudi ya kuimba, lakini unafanya eti yo yo ndo nini sasa?
Haupo serious kwanza.
Yaani mimi nikiimba na wewe nifuatishe kama mimi ninavyofanyaje ninavyoimba, mimi ndo nakuwa napata morali na ile hali ya kusema sasa hapa mimi kuna mtu ananipa support.
Tufanye kweli, twende.
Ah, twende. Say yeah!
Yeah.
Say yeah, yeah.
Yeah, yeah.
Say yeah, yeah.
Yeah, yeah.
Nikisema choo unamalizia do, choo.
Do.
Choo.
Do.
Nikisema choo unamalizia do, choo.
Do.
Choo.
Do.
Nikisema choo unamalizia do, choo.
Do.
Choo.
Do.
1 2 3, akili zako fyatu kama soli ya kiatu. 4 5 6, mvua ya masika kwa mzungu kuna tisha. Say yeah!
Yeah.
Say yeah, yeah.
Yeah, yeah.
Nikisema choo unamalizia do, choo.
Do.
Choo.
Do.
Nikisema choo unamalizia do, choo.
Do.
Choo.
Do.
Nikisema choo unamalizia do, choo.
Do.
Choo.
Do.
Say yeah!
Yeah.
Unaona vitu hivyo?
Ona kitu mwanangu.
Eh?
Kuna kitu?
Mimi nimekwambia shida yako wewe unapenda mimi kunidharau dharau kwa sababu unaona mimi natoka kijijini.
Hamna.
Wewe unaona mimi natoka kijijini. Kwa hiyo kila anatoka kijijini unamuona mshamba.
So hivyo kaka.
Ah, unanisaidiaje?
So kesi. Kuna mwanangu namba yake nayo sijui humo.
Yaani hapa sanaa hapa ndo kwenye mfereji. Yaani kama maji yanapita hapa tu kwenye mfereji. Sasa wewe zubaa.
Nikitoka hapa napitia hapo nyuma kuna duka. Nachukua vocha na kuna jamaa nampigia ambaye.
Ndio.
Yaani yeye ndio yupo mitaa ya huku Kigamboni nzima.
Eh.
Yeye ndo ameiteka.
Ndio. Anaimba?
Yeye ndo mambo yake. So kuimba anachana afu anaandikia wasanii wakubwa.
Sasa hizo ndo issue. Sasa hizo ndo issue za kufanya. Hatutaki kuzubaa.
Huyo mwanangu atakupika utaivo mwanangu.
Umemkumbusha.
Hujaamba mchanga leo.
Umemkumbusha. Basi fresh hamna. Sasa tuondoke sasa hivi. Maana una mambo mengi wewe.
Fresh ndo muda wenyewe. Hamna, kwa ajili yako na mambo mengi. Ningekuwa hapo unadhani.
Wewe si line yangu.
Ah ye, unabwata.
Ah, tuondoke. Hamna noma.
Sasa sikia, mshikaji ndio yule pale. Ukienda huko bamiza, yani ua, akikwambia chana, pasuka, yani fumuka, si unajua?
Fresh.
Usiniaibishe bwana, mimi nakutegemea.
Hilo swala kuaibisha wewe liondoe. Yaani mimi mpaka tunakuja huku kwamba mimi nania nataka niimbe. Mimi nataka kuwa msanii mkubwa. Wewe unafikiri mimi nataka ile yani yoyo zile unajua kama FDQ, dogo janja, unajua zile mambo zile.
Yo yo yo.
Ha, unabwata.
Baridi.
Mimi nimetoka kijijini, nimekuja mjini hapa, nimekuja kupambana.
Basi.
Nilishamwahidi kule mjomba wangu. Nimemwambia mjomba wangu kwamba mimi nikirudi huku napiga mtama nyumba yako. Wewe unafikiri nitetea kule sina hela? Sintaibika mimi. Nishalivalia njuga. Wewe unafikiri mimi nimetoka kijijini bure?
Basi basi basi. Najua uchungu wako uliniambia. Na unajua wewe sio udogo wangu. Laini yangu hiyo.
Hamna noma.
Uswaze, twende kapasue.
Kesho ni fumbo, sikatai, kila mtu na hatima yake.
Oh, maniga mameni mameni.
Oi, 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 sawa.
Vipi mwanangu?
Sawa maniga.
Kaa.
Nakwaje? Nyama.
Nyama.
Sio kali.
Shuka.
Naona unakula vitu nini?
Familia yangu ile nilikwambia inasema yo yo.
Ah, artist au sio?
Ndio huyu upcoming.
Kunjani.
Hatari.
Tudondoshe hapa.
Ah.
Kaa mwanangu.
Eh. OG.
Oh, familia. Kile chuma sasa ndo hiki hapa.
Au sio?
Yaani huyu msanii, artist wenyewe anasema chuma hivi.
Oya, mziki upo kwanza, anaonekana na mwanamuziki huyu.
Yaani blaza, mimi mziki nautaka. Ndio maana namsumbua blaza zangu kila siku. Tumetoka nyumbani, nimetoroka. Hivyo nyumbani mimi nimetoroka. Kwa sababu mziki mimi naupenda na mziki uko kwenye damu. Yaani mimi mziki asili. Mimi mziki nimemlisi babu yangu, zile nyimbo za zamani za wazee wa kale zile. Babu yangu mimi ndo alikuwa muasisi wa mziki. Yaani hapa Tanzania mziki kaleta babu yangu, ndo mwanzilishi. Kwa hapa mziki, wewe usiwe na shaka, hapa mziki ndo mali yake.
Unajua sisi kwenye industry yetu kusi tunataka wanamuziki.
Ndio.
Umeona, si hataki wasanii. Kwa sababu si muziki kwetu ndo maisha. Si unaelewa? Yaani si hapo usiku hatulali, tunakesha ma studio, tunaandika mistari kama muda wote, si kama chizi. Tunaandika mistari ili pale ili mradi tufanye nini? Tupate hela. Si unaelewa? Sasa so unakuja huku unaanza kuleta masuala ya kutaka kuonekana tu, kutaka ustar. Huku muziki wewe mwenyewe unaona maisha hayo hapo hayo.
Yaani pikipiki ya kwako?
Pikipiki yenyewe muziki ndio imeleta hii hapo hii.
Unajua mpya naiona mpya kabisa, acha masiala bwana.
Chuma nyuu, mimi sina kwambia.
Hi!
Yaani sio pikipiki tu achumba vitu gani vitu gani vitu gani.
Ah, Mungu mpaka nani? Ah, na mimi naweza nikianza kuimba napata.
Sema unajua nini mwanangu? Kama muziki upo kweli mwanangu, kuna kitu tutakitengeneza.
Sahihi.
Unajua appearance fulani yani ambayo mchizi anayo yani kwenye industry yetu kwenye muziki wa mnaga. Tunaonaga tu kwenye mabongo movie ma vitu gani ma vitu gani. Sema akija kwetu mtu kama huyu hapa afu ananyosha ile ile muziki anautoa ule wenyewe kabisa. Lazima aende mwanangu, lazima kuna kitu kitengeneze.
Mapema tu.
Sure mwanangu, sure. Sema nikiona unavuruka flow mwanangu nini nini, itakuwa unyama kabisa mwanangu.
Mimi nilikuwa naomba nipeleke kwa mshikaji, ana wasiwasi, nikamwambia sikiliza. Mimi si ndo kwamba nipeleke, mimi sikuangushi.
Ndio.
Yaani mimi sikuangushi, wewe nipeleke tu afu mwenyewe utaniambia, utanipa max.
Sure, sure.
Sasa wewe unakuja unamthibitishia.
Hapo.
Yaani unamuonyesha kwamba mimi mwenyewe kwanza kabla sijaimba, tayari nishatoka, picha linaanza.
Sure.
Yaani kabla sijaimba, wewe mwenyewe tayari ushakiri, yani kwamba mimi kwenye kuimba niko vizuri na muonekano wangu.
Sure.
Kwenye mziki hakuna.
Yaani mimi kuimba blaza najua, sema kuna vitu fulani ndio vilikuwa vinanichanganya, mashairi kupangilia vizuri, kuweka sawa nini, unajua wanasema sijui vina sijui nini. Yaani unaimba unaimba unamaliza na a.
Ndio.
Unaimba unaimba unamaliza na u. Yaani vile vina wanasema ndio vilikuwa mimi vinanichanganya.
Sure. Yaani kufanya muziki kwanza, hebu nionyeshe kwanza muziki wako ni ujue muziki upo.
Muziki wangu uonyeshe vipi yani?
Yaani nataka akapela, nipige akapela kwanza.
Akapela?
Akapela.
Kesho ni fumbo, sikatai, kila mtu na hatima yake. Moyo umekuwa fimbo, umepozwa na tamaa zake, umenifanya nifedheke. Miungu mtu amezaga, wanaonewa dagaa. Maswali yamenijaa, hivi ni lini nitajipata? Tamaa ya mapenzi imezua balaa. Maisha ni siri kubwa, ila chache wameipata. Tajiri mfupi, maskini, tajiri mfupi, maskini, tajiri mfupi, maskini, tajiri mfupi. Na mambo mengine yasikie tu kwa wengine, ila yasikukute. Hey, hey. Pesa imenivua utu, thamani wengine nisione. Hey. Mwisho haya yote ndo maisha, kama huo tunapita sote wasafiri, tofauti ni vituo. Oh, tajiri, tajiri mfupi, maskini,